Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Leo insha Allah tutaanzia aya nambari 72 katika Surat al-Baqara. Yaqulu Allah azza wa jalla: wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Hapa ndio mwanzo wa kisa. Hapa ndio mwanzo wa kisa. Na hii ndio miujiza Qur'an. Qur'an habari zake tofauti na habari za watu. Walivyokuja watu kumwambia Musa kuhusiana na kadhia ya mtu kauawa, kama ingekuwa ni story ya watu, hii ingekucheleweshwa. Kwanza ingetajwa tukio, kisha wangefuata watu ambao watakaokuja kwa Musa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akachelewesha tukio lililotokea, katanguliza qiraa, tilawa. Wa idh qala Musa liqaumihi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Ingekuwa ni story ya mtu, ile aya ingefuata baada ya aya hii ambayo tunasoma leo, isingetangulia. Lakini kwa kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah na hikma yake katika kuzipangilia aya zake. Kisa kilianza hapa. Wa idh qataltum nafsan, na kumbukeni enyi Banu Israil mulipoua nafsi, fadara'tum fiha, ay fakhtalaftum fiha, baada ile nafsi kuuliwa ikatokea khilaf baina Banu Israil. Kuna watu wanasema sisi ndugu yetu kauawa, na huyu kauawa katika kijiji chenu, yuko nje ya kijiji chenu, na wale wanasema hapana, sisi hatujamuua. Ikatokea nini? Khilaf baina yao. Ndio wakafunga safari kwenda kwa Musa alayhi salam kumwelezea kadhia kwamba kuna mtu kafa katika familia yetu, jamaa yetu, kafa maeneo ya karibu na kijiji hichi, tuhukumie, kwani hao wamekanusha kwamba wao hawahusiki. Ndio akawaambia chinjeni ng'ombe. Fadaratum fiha, mkakhtalifiana katika masala. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha yale ambayo yenye kufichwa na wale walioua, kwa sababu kila mtu anapinga. Haiwezekani mtu kauawa hivi hivi tu bila kupatikana mtu aliyemuua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mukhrij, atatoa, atadhihirisha ma kuntum taktumun, kile ambacho mnachokificha. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema kana kwamba hii aya ni qaida, ni msingi wa kila nafsi iliyouawa lazima tajulikana aliyeua, zama zote. Damu ikimwagwa sehemu Atajificha kwa masiku kisha atajulikana. Na ukiangalia ni kweli, kutokana na uzito wa damu na nafsi ya mtu, mtu hasalimiki baada ya kuwa, lazima tadhihirishwa na Allah na watu watamjua fulani ndio qatil, fulani ndio muuaji. Zitapatikana tu karina, zitapatikana tu karina, ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu amehusika. Faqulna dhribuhu biba'dhiha ay bijuz'i minha ay min albaqar, tukawaambia Banu Israili baada ya kutimiza lile walioamriwa nalo ni kuchinja yule ng'ombe, wakaambiwa chukueni sehemu ya huyu ng'ombe mliyemchinja, sehemu katika huyu ng'ombe mliyemchinja, ile nyama mpigeni nayo huyu mayit. Ng'ombe kachinjwa, kipande katika yule ng'ombe kichukuliwe, apigwe nacho huyu mayit. Alivyopigwa yule mayit, hapo hapo mayit akawa hai, akasema fulani huyu ndio aliniua, huyu bwana ndio aliniua. Na imekuja habari, Allahu a'lam bisihhatiha, kwamba ibnu ammi, ibnu akhi, ni mtoto wa ndugu yake. Yani huyu muuaji amemuua babake mdogo kwa sababu ya mali. Ameona huyu mzee hana mtu wote wa kumrithi na ana mali nyingi, anachelewa kufa. Istabta bimauti, naona kwamba huyu anachelewa sana kufa, ngoja nimmalize nirithi. Baada ya kuua ndo akamsogeza karibu na kijiji cha watu wengine, kisha yeye ndo akaenda kwa Musa kusema kwamba ndugu ami yangu kauawa, mimi nataka haki, lazima damu imwagwe, kisasi. Kumbe nani? Yeye ndo khain. Sasa pigwa ule maiti na kipande cha nyama ya yule ng'ombe, na wala haijatajwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqulna dhribuhu biba'dhi, hajataja sehemu ile nyama. Je, yule maiti alipigwa na mguu wa yule ng'ombe, mkono au kichwa au mbavu? La, Allah kaacha hivi hivi. Kwa hiyo haja wewe kupekua kwamba kile kipande cha nyama kilichompiga huyu maiti ilikopo ni nini? Figo, maini, ya kuhusu nini? Utumbo wa kuhusu nini ya akhi? Ala, ushajua nini? Allah kaliacha hivi. Laiti ingekuwa ina faida sisi kujua ni kipande gani cha nyama kilichompiga yule maiti, angetajia Allah. Hakuna haja kufanya taklifu. Yule maiti baada ya kupigwa na kile kipande cha nyama yule ng'ombe akawa hai, akataja fulani, huyu ndo aliyeniua, kisha akarudi tena kwenye umauti. Kadhalika yuhyi Allahu almauta, hivyo hivyo nyewe wana wa Israeli ndiyo Allah anavyohuisha waliokufa. Msione jambo la kuhuishwa baada ya kuwa tayari mmekufa ni jambo zito. Angalieni huyu alikufa, aliuawa huyu, lakini Allah kataka roho irudi tena apate uhai, akatoa ushahidi na akafa tena. Kadhalika hivyo hivyo yuhyi Allahu almauta, Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha, huwapa uhai wale ambao walishakufa. Wayurikum ayatihi, na Allah anaonyesha miujiza yake na alama za ukubwa wake na utukufu wake. La'allakum ta'qilun, ili mpate kuwa na akili. Mkizingatia hayo Mtakuwa ni watu wenye akili. Na hii ni dalili ya kwamba kila mwenye kuzingatia aya za Allah na ukubwa wake na utukufu wake, akili yake yazidi. Akili ya mtu inazidi kwa kila anapotadabbar, anazingatia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake, ufahamu wake unakuwa mkubwa sana, akili yake inakuwa pana. Lakini mtu atakayeifunga uelewa, hataki kuelewa aya za Allah wala kuzingatia, akili yake huwa finyu finyu kabisa. Walikuta profesa jitu mhadhiri wa chuo kikuu, daktari bingwa, anaenda kusujudia ng'ombe, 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 anamsujudia. Sasa huyu ana akili? Hakuna kitu. Lakini mtu ambaye atakayetadabbar aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akili yake pia inatanuka. Na ndio maana wanazuoni wa Kiislamu akili zao ni pana sana, uelewa wao ni mkubwa sana. Soma vitabu vya Ibn Qayyim rahimahullah, utaona miujiza. Soma Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, utaona miujiza hawa watu. Usikajiuliza hawa watu walikuwa na ilmu kiasi gani. Yote kwa sababu ni kuzingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aina ya pili ya wale ambao waliopewa uhai baada ya kuwa wamekufa. Tumetaja katika aya. Wa kwanza ni kina nani?
Hawa Bani Israeli
Hawa Banu Israili. Nini kilikuwa kisa chao mpaka Allah akawapa kifo kisha wakahuishwa? Nini ilikuwa kisa chao?
waliabudia ng'ombe,
Tumesoma ya ikhwa juzi tu.
waliabudia ng'ombe.
Aliabudia ng'ombe? La.
Ukimwona Allah.
Arina Allah jahara, tuonyeshe Allah habari yeye Musa kwamba unasema kwamba umemsikia Allah akatuambia kadha kadha kadha. La, tunataka tumuone kwa macho yetu, ajitokeze hapa. Wakashushiwa adhabu, kafa wote. Na hawa ni watu 70 waliokuwa bora. Musa alayhi salam akamlilia Allah, ya Allah, hawa ndio wabora wao na ndio umeshawafisha, nitarudi huko kwa hawa waliokuwa na shari tuliowacha, watanielewa vipi ya Allah? Warudishie uhai. Wakarudishiwa uhai. Na hawa ni watu wa pili. Katika Surat al-Baqara yametajwa mambo matano ambayo baada ya kufa kwake vikapewa tena uhai. Hii ni ya pili, tutaenda tena insha Allah ya tatu. Nafahamika ikhwan? Na hapa tunasoma ikhwa, Banu Israili wamepewa mtihani kuhusiana na ng'ombe mara mbili. Ha? Wamepewa mtihani, wamefitiniwa na ng'ombe mara mbili. Mara ya kwanza ni ipi?
Samiri.
As-Samiri kawafitini kuhusiana huyo huyo ndama ng'ombe, wakamwabudia ng'ombe. Kisha ilipotokea kadhia ya mtu kufa katika miongoni mwao, wakaambiwa walete ng'ombe. Wakaanza kutafuta istifsal, wanataka kujua sifa za huyu ng'ombe kadha na kadha na kadha, mpaka jambo likawa zito kwa wao. Lakini mwisho wa siku akaleta ng'ombe, na ule ng'ombe ndio akachinjwa. Nini tumejifunza? Kwamba nyie mliabudia huyu ng'ombe kule nyuma, lakini mujue ng'ombe huyu haki yake imma alime au anyesheleze shamba au achinjwe watu wale nyama, wala sio wa kuabudiwa. Yule ambaye mko mkidhania anafaa kuabudiwa, huu leo tunamchinja. Mnaondoa kabisa mizizi ya itikadi potofu, watu watakula nyama yake, kwamba muitakidi kwamba huyu hana nafasi yoyote ya kuabudiwa. Nafahamika ikhwan? Naktafi wala nzidi? Tuongeze au tuishi hapo? Tuongeze.
Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha nyie wana wa Israeli baada muda kupita na mmeona miujiza mikubwa sana, kuanzia kule kwa Firauni alivyoangamizwa na mengi yamepita kwenu nyie, na hili jipya tu la mtu aliyekufa akahuishwa akatoa ushahidi akafa tena, muda mfupi tumepita. Qasat qulubukum ba'di dhalik, mioyo yenu ikawa migumu. Ay jafat, qasat bimaana jafat wa salabat, mioyo yenu ikawa migumu, ikawa mikavu baada ya haya yote mlionyeshwa. Yani wanalaumiwa hapa, wanalaumiwa kwamba nyie vipi, haya yote yalikopo yanatakiwa kwenu nyie mioyo yenu ilainike na mjue ukubwa wa Allah na utukufu wa huyu mtume wenu Musa alayhi salam. Vipi nyie mmekuja bilaks, kinyume hivyo? Aya zote, miujiza yote, nyie mioyo yenu ndio kwanza imezidi kwa migumu. Fahiya kalhijara, mioyo yenu imekuwa migumu kama mfano wa jiwe. Hijara, mawe. Au ashaddu qaswa, au mioyo yenu imekuwa migumu zaidi kuliko hayo mawe. Au bimaana bal, au hapa fahiya kalhijarati, au hapa bimaana bal, mioyo yenu imekuwa migumu kama jiwe, bali mioyo yenu ni migumu zaidi kuliko hata hayo mawe. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametumia au kwa maana bal katika sura As-Safat, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tulimtuma Yunus kwa watu wake, Nabii Allah Yunus kwa watu wake ambao idadi yao walikuwa ni 100,000, bali walizidi zaidi ya 100,000. Lakini au ikitumika katika maneno ya waja, maneno ya viumbe, au bimaana shak, inakuja kwa maana shaka. Ukisema kitu fulani au kitu fulani, maana yake una shaka juu ya hilo. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala shaka hakuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye ilmu, hakuna kinachofichika kwake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kataja kwamba haya mawe ambayo ni magumu na mioyo yenu nyie ni migumu zaidi kuliko hata haya mawe, haya mawe ni bora kuliko nyie Banu Israili. Mawe haya ni bora kuliko nyie. Baada kule kufadhilishwa kote, wana wa Israeli wamenyanyuliwa daraja, wamefadhilishwa. Sasa hivi sasa angalia namna gani wanavotupwa, wanavoporomoshwa. Mawe yakawa ni bora kuliko wao, mawe yakawa na manfaa kuliko wao. Allah ataja wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, hakika miongoni mwa haya mawe kuna ambayo yenye kupasuka, maji yakatoka na yakapatikana ndani yake anhar, mito. Lakini maji haya asili yake yametoka kwenye jiwe, jiwe likapasuka, chemchemu ikazidi, maji yale yakakithiri, mwisho ukawa kama mto. Yani kwa maana mawe yakaleta manfaa. Nyie wana wa Israeli hakuna manfaa, hamna faida yote zaidi ya madhara. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na miongoni mwa haya mawe yako mengineyo ambayo yanapasuka kidogo tu yakawa yanatoa maji taratibu.
Yanatoa maji taratibu, lakini haya maji yananufaisha watu, yananufaisha wanyama, yananufaisha ardhi, yana manufaa, lakini asili yake imetoka kwenye jiwe. Jiwe limepasuka kidogo tu, maji yakatoka hapo. Nyie hamuko hivyo, mioyo yenu imefunga, hamuelewi wema wala mkatazi baya. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna mawe ambayo yanateremka yanaporomoka juu ya kichwa cha mlima kileleni, yanaporomoka kwa sababu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza kuuliza, mawe vipi yanamhofu Allah, na hali ya kuwa haya mawe ni jamad, kitu ambacho kina roho? Ni kweli hakina roho, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kakipa ilmu, kakikosesha akili. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Allah. Na imekuja katika hadithi ya Jabir bin Samura, inni la a'rifu hajara bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, mimi nalijua jiwe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi kwenye Sahih Muslim, mimi nalijua jiwe Makka, na hiyo wakati huo yuko Madina, nalijua jiwe liko Makka, lilikuwa likinisalimia kabla kupewa utume, linamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika aya ngapi katika Qur'ani zinazozungumzia kwamba miti inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika hivyo hivyo mawe yanaporomoka kumhofia Allah subhanahu. Lakini nyie Mayahudi hamjawahi kuporomoka kwa ajili ya kumhofia Allah. Kuporomoka kwa haya mawe ni kwa kuonyesha kwamba yenyewe yanamhofia Allah, yanajidhalilisha mbele Allah. Nyie hamjawahi kuwa hivyo, hamjawahi kuporomoka kwa ajili ya Allah wala kujidhalilisha, wala hamuna khudhu' wala khushu' wala kadhalika nyie hamuna tawadhu. Nyie ni watu ambao mnapenda kuwa juu hali ya kuwa hamuna chochote. Asli ya Mayahudi Banu Israili ni sawa na moshi. Moshi daima unapenda kwenda juu, lakini hauna uzito wa kubaki. Baada ya muda mfupi unapotea. Na hivyo hivyo kuna watu ambao wenye kushabihiana na Banu Israili katika sifa hizi. Msomee aya yote haelewi, msomee hadithi yote haelewi, moyo wake umefunga huyu mtu maskini. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na wala Allah subhanahu wa ta'ala sio mwenye kughafilika kwa yale ambayo mnayafanya, yale mnayomfanyia Musa alayhi salam. Msidhanie kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika nayo. Musa katika watu ambao wamepata tabu na hawa na Israeli, kama ilivyokuja katika hadithi ya Isra na Mi'raj, alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni alajtu banu Israila ashaddu ilaj, hakika wa Banu Israili nimejitahidi namna kuwatibu maradhi yao haya kweli kweli, lakini nimeshindwa. Na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, rahimallahu akhi Musa qad udhiya akthar min hadha fasabar, Allah mrehemu ndugu yangu Musa bin Imran, ameudhiwa zaidi ya hivi ninavyoudhiwa mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alisubiri. Na kweli ya akhi, tumesoma aya ngapi anaudhiwa tu Mtume Musa alayhi salam, anawafanyia kila wanalotaka, lakini majibu yao yalikuwa ni mabaya kwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Na hii ni aya nambari 74 katika sura al-Baqara. Tuishie hapa ya ikhwan, naktafi bihadha al-qadr, wallahu a'lam.